Asilimia kubwa wachezaji wengi wanakuja hapa wanaipenda Yanga. Mpanzu mapenzi yake ya dhati kabisa ni Yanga Afrika.
Mpanzu anaipenda Yanga eh?
Anaipenda Yanga Afrika kwa sababu Kongo kule ashaambiwa Kongo, mchezaji yote anatoka Kongo kuja Tanzania, usipocheza Yanga Afrika wewe mpira hujui.
Kumbe
Mpanzu akili yake yote kwa Yanga Afrika. Hapo amemlazimisha amebaki, na amebaki tu hapa kwa makubaliano maalum. Yaani Mpanzu anaangalia uwezekano msimu ujao Yanga tukishamtoa mchezaji mmoja kigeni tumsajili yeye. Kwa hiyo pale wanamlazimisha acheze.
kwa jana pia ameforsiwa tu kucheza.
Anafosiwa kucheza.
Mwenye hataki.
Hataki, anafosiwa kucheza. Yaani Mpanzu kashawaambia viongozi wa Simba kabisa, mimi timu naipenda ni Yanga. Kwani Chasambi hajaongea?
Yeah.
Chasambi hajaongea?
Role model wake alimu.
Chasambi hajasema role model wake nani?
Maxi.
Eh? Sasa wewe jiulize, Chasambi anacheza na wachezaji wa Simba, mwako wachezaji zaidi ya 30. Hakuna mchezaji wote wa Simba mpaka mtaje Max.
Baba kiwango cha Maxi.
Sio kiwango, yani Yanga kila wachezaji Tanzania wanaipenda kucheza Yanga Afrika. Na wewe ili ujione kama ni mchezaji bora kabisa unajua mpira, cheza Yanga Afrika.
Yaani ukitaka kujua?
Kama unataka kujua kama ni mchezaji unajua mpira wewe. Unajua mpira kwenye nchi hii, cheza Yanga Afrika. Nakwambia sikufichi. Wewe Chama sasa unajua mpira Simba yule. Sasa unajua mpira Simba yule, katengeneza jina alipokuja Yanga. Ndio yule Chama wa Simba uko unamuona wao. Kwa sababu Yanga imekuwa Yanga, kaja Yanga, daraja ya Yanga ni kubwa kuliko Simba.
Chama wa Yanga alikuwa anakimbia kabisa na spidi.
Na kule Simba sasa anadengua na ndio faza kule. Hakuna watu. Kaja huku ndo kakuta watu. Na watu wamemwambia wewe ile unataka watu wa Zambia wakujue wewe unajua mpira wewe. Cheza mpira Yanga Afrika. Ikamate Yanga Afrika. Huwezi kuikamata Yanga Afrika afu uje tuseme mimi najua mpira nikienda Yanga nacheza, huwezi. Yani wewe uje Yanga kama una ubora mkubwa. Umeona mtu kama kina Pacome, Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki. Jana kwa mwangalia Aziz Ki pale Wydad jana usiku. Umeona? Umeona bwana, niliacha naongoza 1-0. Hiyo ndio Yanga Afrika sasa. Sasa wewe mtu kama Mpanzu yuko kule analazimika tu, wamwache tu, msimu ukiisha mwache bwana, nenda kwenye timu yako basi. Afu aje huku sisi tumbadilishe sasa. Maka ukija huku unabadilishwa kwanza.
Pacome kuna funzo yote atakuwa alitoe kweli.
Ah, Pacome brother anajua mpira yule. Yule Pacome yule kama ingewezekana yule kwenye nchi yetu yule. Yaani tungempatia, yani tungefanya kama Aziz Ki alivyofanya kwa Hamisa Mobetto.
Kwamba
Tungempatia mtu hapa amuoe.
Pacome apewe mke.
Apewe mke hapa aoe. Alafu kile kizazi atachobahatika Mwenyezi Mungu kumsaidia kuzaa na yule mwanamke yule. Kile kizazi kile kikija cha mtoto wa kiume kile kitu kilete hapa Tanzania hapa.
Kicheze Yanga tena.
Ah, tayari utakuwa tayari una damu ya mpira, ndio zetu wanavyofanya huko. Watu wanaojua jua wengi hao wanakuwa wanawatafutia watu kabisa kwa mpango wa taifa. Bwana, unamwona mchezaji mchezaji mzuri bwana, sisi tunataka mtoto hapo. Taifa liendelee. Umeona bwana. Kwa mtu kama Pacome yule, tunataka tumuwai yule. Tumuwai kabisa mapema, tumtafutie mtu bwana, oa bwana hapa. Mtoto mzuri huyu hapa, oa.
Kwa makubwa anayofanya.
Kwa mambo makubwa anayofanya. Ni Pacome ni mchezaji mmoja mkubwa sana aliyewahi kuja Tanzania. Sikufichi bro. Nakwambia kweli kabisa, tuache ushabiki wa Yanga au kwa sababu naongea na Yanga nasema hivi, ndani ya mambo ya wachezaji wa kigeni hawa, wachezaji wa kigeni hawa. Huyu Pacome ni mchezaji mmoja anajua mpira sana, anajua mpira sana bro.
Kwa mchezaji yote ambaye anafikia uwezo wa Pacome
Pacome anajua mpira bro, afu angalia nchi anatokea. Kitu kingine kinachoniumiza mimi, Pacome anatokea Ivory Coast bro. Ivory Coast ndo katika mataifa ya Afrika Magharibi anajua mpira Ivory Coast. Afrika nzima national team wamemuita Pacome. Zuzu Afrika nzima. Wewe jiulize, Afrika nzima wachezaji ambao wanacheza Ivory Coast Afrika nzima katoka Pacome peke yake, Afrika tokea Tanzania.
17 ziliingia kwa
Wewe jiulize mchezaji yukoje? Afu anamweka benchi mchezaji anayecheza Ulaya Ubelgiji. Pacome anamweka benchi mchezaji anayecheza Ulaya Ubelgiji national team. Pacome yule ni the best katika best wachezaji waliokuja Tanzania hapa yule Pacome. Usimfananishe na mchezaji yoyote yule aliyekuja Tanzania.
Lakini kinachomsibu Pacome mpaka huko timu ya taifa kutokuitwa kila mara ni kwa.
Bahati bro, kwenye maisha kuna bahati.
Na uwezo wake pia umeonekana.
Nikwambie bahati, kuna wachezaji wengine bahati wanashindwa kucheza mpira Ulaya. Pacome ana bahati tu.
Hana bahati.
Ana bahati tu bro. Wewe mwenyewe kuna watu wengine umesoma nao wana madigrii lakini wanafanya kazi za kawaida. Na kuna mtu aliishia tu form 4 ana maisha makubwa na anaajiri watu. Ni bahati tu ya maisha. Na Mwenyezi Mungu akunyoshia njia yako iko huku ni huku. Pacome tu ni bahati tu. Yule jamaa anajua mpira bro.
Kwa kumalizia malizia tumeona katika timu zetu nne tumeona timu tatu tayari zimedondoka, kabakia Yanga ndo kidogo yupo vizuri, bado yupo fiti kalikiti anapambana. Yanga unaiona wapi?
Yaani mwenyewe kwanza nimesikitika kwanza.
Zile mbili zingine, huyu alifungwa jana na huyu alifungwa jana sahihi huyu.
Huyu alitakiwa.
Huyu alitakiwa afungwe.
Ila zingine mbili Singida na Azam.
Yule Singida na Azam ni kidogo nimesikitika, yani nimesikitika. Nikasema labda mechi inakuja bwana, kwa kuwa narudi nyumbani Singida na Azam, Mungu awasaidie waweze kushinda. Umeona maksani ile zile timu hazina ubaya, hazina baya. Ila huyu wa jana huyu hata akifungwa hata mechi inakuja sawa tu. Kwa sababu huyu
Kwa sema haona baya. Kwa sema sio mbaya kwa zingine.
zile zingine zile timu zote nchi hii Yanga wanaitambua na wanaikubali. Timu zote.
Au kwa sababu ni wageni au?
Yani timu zote Tanzania, timu zote Yanga wanaitambua na wanaikubali na wanaipongeza. Engineer amechaguliwa kwa kiongozi wa nchi wa mambo ya mpira vilabu Afrika, vilabu vyote vimepongeza. Kasoro timu moja tu. Mzize kachaguliwa goli bora la Afrika, goli bora. TF chama cha mpira kimepongeza. Vilabu vingine vyote vimepongeza. Timu moja tu haijapongeza. Nini ile? Ni usda. Kwa ile timu ikifungwa ni sahihi tu, ila zile zingine wajipange warudi. Azam unajua mechi ya nyumbani hapa anaweza karudi, atacheza vizuri, atashinda. Singida ile mechi nimeiangalia vizuri, ile magoli yamefungwa mistake ya kimchezo tu. Kwa naamini Singida wakirudi nyumbani hapa watashinda, kwa sababu na uwanja wenyewe wanatumia ndio uwanja ule ambao Yanga anautumia, si Guantanamo. Watafanya vizuri.
Na Simba unamuona
Simba safari hii anatoka.
anatoka.
Anatoka. Yani sio anaingia robo, afuzu.
Jamani,
Utakuja kunioji tena mara mwisho. Afuzu Simba. Safari hii ndio mwisho wake hii. Ila wao sio maisha kukalili, oh tunaanzaga vibaya.
Ahmed Ally mwenyewe jana anazungumza anakwambia kwamba huyu Petro ametufunga lakini kigoli kimoja, lakini hatujamalizana naye.
Sasa yeye Ahmed Ally unamwona mzima yule naye yule mwanangu eh?
Bado tunaye.
Ahmed Ally akamwambia mashabiki wa Simba hata bahari ile pale baharini pale, akamwambia mashabiki wa Simba tuvuke yale sio maji yale matope, na mashabiki wa Simba wakavuka tu. Umeona wewe Ahmed Ally unamwona vile wewe ushafungwa nyumbani 1-0, unasema goli moja, goli moja na pointi ngapi? Petro akashachukua pointi 3 tayari. Wewe unasema wewe nyumbani unaenda kule utaenda kwa Stade Malien au ukifungwa Stade Malien utaambia nini mashabiki wa Simba? Safari wale watoki, timu walizokutana nazo safari hii ngumu.
Huyo Ahmed Ally pia alizungumza mara ya kwanza kwamba kama huoni ukitoboa makundi usitengeneze jezi.
Ah, umeona jamaa, afu Mungu anachosaidia yule jamaa yule. Mungu anamumbua mbuaga yule jamaa yule. Yule jamaa sio anaendaga wale kuswali yule jamaa yule. Ah, mimi siye kumuona kina msikitini yule. Inabidi siku moja ile kama kuna mtu akipata bahati hata anaenda msikitini anaposwali ndio maana hata unamuona yule jamaa. Naona hata kule atakuwa anaigiza igiza yule.
Kwa nini?
Ah, yule jamaa muongo muongo sana yule. Sasa wao wamezindua jezi pale au wamezindua matambara yale sasa?
Kwanza kwenye swala kula kusema kwamba kama huoni ukitoboa makundi haya usitengeneze jezi. Simba hajatengeneza jezi, wamebandika na nilio tu hiyo logo, nyewe mmetengeneza jezi. Tafsiri yake inamaanisha kitu gani?
Ah, kwanza mashabiki wa Simba kwanza wambane Ahmed Ally. Jeruti kakataa jezi hajatengeneza. Diadora hajatengeneza jezi hizi za klabu bingwa hizi. Hizi jezi ametengeneza kwa nani? Huyu mdhamini amempa jezi hizi za klabu bingwa nani? Jeruti kagoma akasema anatengeneza jezi moja.
Ile sio mabandika tu. Wanakwambia bandika bandua.
Kwa kumbe kwa walikuwa na stock ndani jezi ambazo hazijauzwa, wanabandua stika wanaweka stika hizi. Alafu wanasema jezi zimeuzwa.
Hizo sijajua sasa hivi.
Basi ndio hivyo, lakini hizi jezi nenda kaziangalie zile. Material tofauti.
Ni tofauti.
Famba, material tofauti, famba zile.
Haya zimetengenezwa.
Zimetengenezwa famba zile. Wanaweka logo ya ajabu ya kafu, wakati kafu logo hiyo hawana. Logo ukifanya hivi tu, ukifanya hivi imetoka.
Unaona msongamano wa logo mkubwa ni mkubwa sana. Kitu kiangalia vilabu vyote vilivyocheza hawana wengine logo, wengine ndo wana logo za zamani. Simba peke yake ndo ana logo.
Unajua nilikuwa nikwambia kitu kimoja. Simba kinachowaposti wale jamaa, kinachowakosti sana. Wale viongozi wao wanaifanya wanajua sana mpira, alafu mpira hawajui. Alafu wanajifanya kama kuna vitu wanavifahamu, alafu vitu hawavifahamu. Kuna kikao kilifanyika kafu, viongozi wa vilabu wote walienda kule. Na wakapewa taarifa kwamba makundi vilabu vyote vinavyotumia kampuni ya kubeti wameruhusiwa waendelee kutumia. Lakini viongozi wa Simba kwenye ule mkutano hawakwenda. Ila wao wakajiamulia kwa kuwa tunaingia kwenye makundi, ngoja tuje na jezi zingine za Mokola. Umeona bwana, ndio maana sasa hivi kuna mgogoro. Betway sasa hivi kashamcharukia viongozi wa Simba.
Anacharuka kumbe.
Betway anataka jina lake lirudi pale Betway kwa sababu kafu anaruhusu.
Na Simba hawataki hao.
Simba sio washamweka baba yao mbele pale.
Mo.
Mo. Sasa yule sana jamulia yeye tu.
Na Mo pia hataki atoke na yeye.
Yaani yule jamaa yule, yule jamaa mjanja mjanja sana yule. Yule bwana si Simba sio hapa nini yule jamaa yule. Yaani anajamulia tu. Yule sio hata kama mashabiki wa Simba wake kama Okola kwenye mauso yao akakubali. Anajamulia tu yule jamaa. Ila Betway kashawaambia kweli kwamba CAF wameruhusu wadhamini wote wanaotumia kampuni za kubeti atoa makundi watumie, waendelee kutumia. Ndio maana Yanga tumetengeneza jezi mpya, tuna Sport Pesa. Na kuna kampuni zingine ambazo zina kampuni ya kubeti zinaendelea, ila wao kwa sababu kwenye vikao hawataki kwenda, wamefanya wajeuri wajeuri, wajanja wajanja, wamekuja na Mokola, Betway kacharuka. Betway amesema mwisho wa siku anataka mzigo wake apewe. Sasa wana hela kumpa Betway yule.
Hawana. Cha kumalizia cha mwisho cha kumalizia cha kusema.
Hela. Cha mwisho mimi nataka niwaambie viongozi wangu pamoja na msemaji wangu, tunawapongeza kwa kazi kubwa waliofanya. Timu tumeweza kupata ushindi. Timu yetu iko vizuri, maandalizi waliofanya ni makubwa sana. Mechi imeanza mwanzo mpaka imeisha. Timu imecheza vizuri. Tunaomba na wachezaji, kama mfano ni mwingine nimefarijika sana kumuona Balakonte anarudi kwenye hali yake taratibu. Na mimi namtumia ujumbe Balakonte, hii ndo Yanga Afrika. Yanga Afrika unatakiwa uje hapo pambane, utengeneze naye jina lako, kama kuna timu itakutaka tutakuuza.